Kama sote tunavyofahamu kwamba mkoa wa Kagera ni moja ya mikoa ambayo inazalisha kahawa pamoja na mazao mengine, lakini nataka niseme kwamba ni moja ya mikoa ambayo inazalisha kwa kiwango kikubwa sana, na kwa mwaka huu mkoa wa Kagera utaongoza kwa uzalishaji wa zao la kahawa ukilinganisha na mikoa mingine yote ambayo inalima zao la kahawa. Hivyo basi kumekuwepo na changamoto chache ambazo zilikuwepo ambazo zimetulazimu sasa kwamba angalau tuwaiteni ili tuweze kuzungumza kwamba nini hasa ambacho kinaendelea katika zao hili la kahawa. Tangu msimu huu wa zao la kahawa ufunguliwe rasmi tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2020, ambapo wakulima wengi walianza kuvuna kahawa, walivuna kahawa zao wakazikusanya na kuzipeleka katika vyama vya msingi vinavyojulikana kama AMCOS, na hatimaye AMCOS zinachukua zile kahawa na kwenda kuziuza au kwenda kuzipeleka kwenye vyama vikuu. Vyama vikuu vinashughulikia kutafuta masoko ya mazao hayo na hasa zao la kahawa. Sasa kwa utaratibu ambao tunao kama nchi ni kwamba tuliamua toka mwaka jana kuhakikisha kwamba tunaendesha minada ya zao la kahawa, ambapo tuliigawa nchi katika kanda nne. Kuna mnada wa kanda ya kaskazini ambao uko Moshi, kuna mnada ambao uko Mbinga Ruvuma, kuna mnada ambao unafanyika Songwe na mnada mwingine tulipanga utakuwa unafanyika Kagera. Lakini kutokana na kwamba uzalishaji mwingi ambao unafanyika katika mkoa wa Kagera hasa katika zao hili la Robusta, kahawa ya aina ya Robusta, tulikubaliana baada ya kuangalia nature ya masoko yaliyopo, tuliona kwamba kahawa nyingi ya huku itakuwa inauzwa kwenye soko la moja kwa moja, yani direct sale. Kutokana na hilo ndio maana hatukuweza kuendesha mnada mwaka jana na huenda hata mwaka huu tusiendeshe. Tutaendesha tu minada pale itakapoonekana kwamba kahawa tunayo ya kutosha ambao haijauzwa kwenye soko la moja kwa moja, na hivi itatulazimu sasa tuendeshe minada. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa Kagera, soko la Kagera la minada bado hatujalifungua rasmi. Hivyo basi, kwa hiyo utakuta kwamba kutokana na muundo huo tulikuwa na utaratibu ambao umekuwa tofauti kidogo na vyama vingine vyote ambavyo viko vya ushirika hapa nchini. Huku Kagera tuna vyama vikuu vikubwa viwili. Tuna chama cha KCU na tuna chama cha KDCU. Hivi ndio vyama ambavyo kila kimoja kina wanachama wake, yani vyama vya msingi AMCOS. KDCU wana vyama 125 na KCU wana vyama 124 ambao ndio wanaungana sasa, wanaunda hivyo vyama vikuu na wamegawana maeneo yale ambao wanayasimamia. Kutokana na utaratibu huu tuliamua kwa makusudi kama wizara kwamba sasa kwa sababu vyama hivi vikuu vinayo kazi ya kukusanya kahawa, kuichakata na hatimaye kwenda kuuza, utakuta ule mlolongo wanapokusanya kahawa kutoka kwa mkulima inakuja inaenda kwenye vyama vya msingi, alafu inaenda vyama vikuu, alafu vyama vikuu kabla ya kuuza kwenye soko la moja kwa moja inabidi vikachakate kwenye viwanda vyetu. Process hiyo ilionekana inachukua muda mrefu sana, na hivyo kumfanya mkulima asipate fedha zake kwa wakati. Kwa tuliamua kuja na utaratibu tofauti tofauti na maeneo mengine yote. Tuliagiza Benki ya Kilimo Tanzania ihakikishe inatoa mikopo kwenye vyama vikuu vya mkoa wa Kagera, yani KCU na KDCU, ili kusudi hivi vyama kwa kuwa vinachukua kahawa za wakulima viweze, wakati vikichukua hiyo kahawa viweze kuwalipa malipo ya awali, yani advance payment kwa wakulima, kusudi mkulima akipeleka kahawa yake apate ile advance payment aendelee na majukumu yake. Alafu baada ya kuuza baadaye wanakuja kupiga mahesabu, wakiona kuna chochote ambacho kimepatikana, kuna faida imepatikana, wanatoa malipo ya pili, malipo ya pili, na hatimaye na kuendelea tena wanaweza kutoa hata malipo ya nyongeza zaidi kufuatana na biashara ambavyo inakuwa imefanyika kwa mwaka huu. Kwa hiyo tuliagiza Benki ya Kilimo itoe mikopo kwenye hivyo vyama, ambapo utakuta kwamba chama cha KDCU, chama kwanza cha KCU kilipewa mkopo, walikopesha shilingi bilioni 13 kutoka Benki ya Kilimo, na KDCU walipewa mkopo wa bilioni 17. Sasa kutokana na uzalishaji ambao umekuwa mzuri kwa mwaka huu, mkoa wa Kagera peke yake mpaka sasa hivi kahawa ambayo imekusanywa kutoka kwa wakulima ni tani 64,000 na 013, kwa maana ya kwamba ni kilo milioni 64, na matarajio yetu ni kukusanya kilo milioni 75 za kahawa ya maganda. Kwa hiyo hiyo kahawa hiyo kwa sababu ni ya maganda, ikishabanguliwa au ikishakobolewa tunapata kahawa safi. Kwa hiyo matarajio yetu katika mkoa wa Kagera ni kupata takriban kahawa safi ambayo ni tani 35,000, ambayo itakuwa karibu ni nusu, ni zaidi ya nusu ya kahawa yote inayozalishwa hapa nchini. Kwa hiyo manake matarajio yetu ni kupata kama tani 64,000 za kahawa safi Tanzania nzima. Kwa hiyo utakuta Kagera inatoa karibu tani 35,000. Kwa hiyo ikitoa hivyo ina maana kwamba mkoa wa Kagera utakuwa ndio unaongoza kwa uzalishaji. Sasa hiyo kahawa ambayo tayari imeshakusanywa mpaka sasa hivi ya tani 64,013 ina thamani ya shilingi bilioni 76.8, fedha zile ambazo zinaenda kwa wakulima, yani zile ambazo wanalipwa wakulima peke yao. Kwa ina maana ukiongeza na zile zinazotakiwa kulipwa kama cess kwenye halmashauri, zinazotakiwa kulipwa labda kwenye vyama vya ushirika, ina maana thamani yake ya hii kahawa ambayo imekusanywa itakuwa ni inakaribia karibu bilioni 80. Sasa basi vyama vimejitahidi kulipa, vimejitahidi kukusanya, tumeona vinalipa, vinalipa, vinakusanya. Kwa mfano KCU wao mpaka sasa hivi wamepata walikisia kwamba mwaka huu wangenunua kilo milioni 16, lakini mpaka leo tunavyoongea wamenunua kilo milioni 17 na laki 5, na maana wamezidi hata kile walichokuwa wamepanga awali. Lakini ukichukua chama kama cha KDCU ambacho kiko kule Karagwe na Kyerwa, chenyewe kilipanga kwamba kingekusanya kilo milioni 45, lakini hadi leo kimekusanya kilo milioni 36,773,404. Kwa hiyo utaona vimekusanya kwa kiwango kikubwa sana. Na hii tunayosema vimekusanya ndio ile ambayo kahawa imeshafika kwenye vyama vikuu. Ina maana kahawa ambazo ziko bado kwenye vyama vya msingi au ziko kwa wakulima, hizo bado hatujazihesabu. Sasa kutokana na hivyo basi kumejitokeza changamoto ambayo ikatulazimu kwamba kama serikali tuhakikishe tunachukua hatua. Tulipokuja hapa tumekuta kwamba hivi vyama vilikuwa vinadaiwa wakulima kwa muda mrefu, kahawa zao ambazo zilikuwa zimeshachukuliwa toka mwezi wa 6, wengine mwezi wa 7 na leo ni mwezi wa 9, walikuwa bado hawajalipwa malipo yao ya awali. Sasa ilitulazimu tufanye vikao kadhaa. Tumefanya vikao kadhaa na viongozi wa vyama hivi vikuu na tumebaini kwamba deni ambalo mpaka hadi tarehe 2 mwezi Septemba lilikuwa linadaiwa na wakulima kwenye vyama vikuu, kahawa zao zimechukuliwa hazijauzwa, ni takriban bilioni 20. Sasa wakulima wana haki ya kulalamika, walikuwa wanalalamika kila mahali, wanasema hatujalipa hela zetu, tumeuza kahawa nini na nini, kulikuwa na malalamiko mengi. Ndio maana nikaamua kuja kuangalia kwamba kuna tatizo gani limejitokeza. Tulichokifanya, tumekaa na uongozi wa mkoa, tumekaa na viongozi wa vyama vikuu, tumekaa na bodi, nimekutana na baadhi ya viongozi wa AMCOS katika baadhi ya maeneo. Tumetafakari na kuangalia changamoto ni nini. Tukagundua kuna mambo mawili. La kwanza, mikopo iliyokuwa imetolewa na Benki ya Kilimo ilikuwa bado haitoshelezi kulingana na wingi wa kahawa iliyopatikana. Lakini la pili, imeonekana masoko ambayo yapo, masoko hayapo sasa hivi kutokana hayatoshelezi. Kuna masoko ambayo tulikuwa tunatarajia, na sisi sote tunajua kwamba sasa hivi baadhi ya nchi bado zimefunga mipaka yao, yani zime lock down kutokana na ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona. Kwa hiyo bado wamefunga mipaka. Kwa hiyo kuna masoko ambayo yalikuwa bado hayajafunguka. Kwa hiyo vyama hivi sasa vimekuwa na kahawa vinayo, vinaendelea kuikoboa na kuichakata, wanakuwa nayo, hawawezi kuuza kwa sababu masoko hayajafunguka. Lakini hata yale kule maeneo ambayo masoko yamefunguka, bei bado zinaonekana zilikuwa bado ziko chini sana. Kwa hiyo matokeo yake kahawa nyingi ambazo zitakiwa ziuzwe kwenye soko la moja kwa moja hazijauzwa mpaka sasa hivi. Kwa tumeamua kuchukua hatua, Tumekaa tumezungumza na wanunuzi na wafanyabiashara mpaka jana na nimefurahi kuambia kwamba sasa tumefikia mwafaka mzuri wa hili deni lote la bilioni 20 ambalo lilikuwa linadaiwa kutoka kwenye hivi vyama vikubwa viwili. Hatua tulizofanya ni pamoja, moja, tumeamua kuongeza, tumechukua mkopo mwingine zaidi kutoka Benki ya Kilimo ili kuweza kukava hizi hela ambazo zilikuwa zinahitajika wakulima, kusudi vyama hivi viwalipe wakulima ili tuendelee sasa kushughulikia masuala ya masoko. Lakini la pili, wale wafanyabiashara ambao walikuwa wameingia kwenye mikataba wamejikomiti kununua lakini walikuwa hawajalipa, tumewaomba nao walipe zile hela zao. Kwa hiyo wamelipa sasa, angalau sasa imetuweka kwenye nafasi kwamba wakulima, hela za wakulima zote zimepatikana. Kwa hiyo basi, nayo furaha kubwa ya kuwajulisha kwamba deni lililokuwa linadaiwa la KCU, baada ya kujiridhisha mimi mwenyewe jana kwamba hela zote sasa zimepatikana, wamepata bilioni 2, wakapata tena bilioni 2, zimekuja zingine, deni lote sasa fedha zimepatikana na lote sasa wanaenda kulipa kwenye vyama vya msingi na wakulima wote wanalipa. Kwa hiyo basi nitumie fursa hii kuwaagiza KCU kuhakikisha ule muda nilioupanga, niliwapa siku 3 kwamba muhakikishe hizi fedha zote zinawafikia wakulima. Nataka ni muhakikishe zinafikia wakulima wote walipwe. Hatutaki kusikia mkulima aliyeuza kahawa mwezi wa 7, aliyeuza mwezi wa 8, mpaka leo bado anaendelea kudai. Kwa hiyo hili tumelisimamia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taomba hili ulisimamia na kulifuatilia kuhakikisha KCU wanamaliza hili deni. Chama cha KDCU, chama kikuu cha KDCU kilikuwa kinadaiwa bilioni 12. Tumechakata mpaka jana asubuhi tukawa tumefanikiwa kupata bilioni 10 na leo asubuhi tumepata ile balance iliyobaki. Kwa hiyo fedha zote ile bilioni 12 waliokuwa wanadaiwa KDCU zimepatikana. Kwa hiyo kazi iliyobaki ambayo nawaagiza sasa chama kikuu cha KDCU ni kuhakikisha hizo fedha wanazilipa mara moja kwenda kwenye vyama vya msingi na vyama vya msingi vinawalipa wakulima mara moja. Niliagiza muda wangu, sitabadilisha muda. Nitapenda muda ule ubaki kama ulivyo ili zile fedha ziwafikie wakulima ambao wamefanya kazi nzuri sana ya kuzalisha. Hatutaki waendelee kupata shida. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nataka niwajulishe tu kwamba kwa sasa hivi tulipofikia sasa ni kwamba deni lote linalohusiana na kahawa mpaka kufikia tarehe 2 Septemba mwaka 2020 deni hilo lote litakuwa limekwisha. Lakini mkuu wa mkoa na vyama wameniambia bado kuna baadhi ya kahawa ziko kwa wakulima. Sasa hiyo nimeagiza kwamba hizo ziendelee nazo kukusanya, na mimi naendelea kutafuta fedha zingine ili kuhakikisha kwamba hizo kahawa zitakazokusanywa wakulima waweze kulipwa kwa wakati mara moja bila kuchelewa. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wakulima wote wa mkoa wa Kagera na wakulima wa kahawa maeneo mengine kwamba sasa malipo yao yote yafanyike. Tusingependa kusikia mkulima ambaye anahangaika mwenyewe, anaandaa shamba mwenyewe, anavuna mwenyewe, anahangaika kila kona, hela zake zinaendelea kuchelewa wakati yeye tayari ameshafanya kazi nzuri ya kuzalisha.